Niambie mwanangu.
Oya, vipi mzee, hakuna dili lolote huko nipige hata nipate hela ya kula mwanangu?
Hamna jambo huku mwanangu.
Ah, basi baridi.
Halo?
Oya, vipi askari wangu? Hakuna mchongo wowote huko nipate hata hela ya kula mwanangu, maana hali ni mbaya kichizi.
Ah, huku hamna ratiba mzee wa kazi.
Ah, poa poa.
Ah, nilikuwa pale site, sasa ikawa imefika ratiba ya kula, ndo nikaona ni vizuri hata nikuletee chakula tukaja kula kwa pamoja.
Alafu bro, ujue sikuelewi. Naona kama mazoea yanazidi hivi. Naona kabisa unafosi mazoea. Oya.
Amna, mbona mimi sina nia mbaya? Yaani ilikuwa tuna
Hebu nisikilize bro. Mimi sina shida ya msosi. Alafu kunilipia kodi ya nyumba isikufanye ukaleta mazoea ya ajabu ajabu. Nimeshakwambia pesa yako nitakulipa. Sitaki mazoea ya kitoto. Unanielewa? Sitaki mazoea. Hem, potea kwanza. Asante.
Usijali, karibu tena.
Oya, Shedi, mambo vipi?
Poa, nipange.
Fresh mwanangu. Sasa nifosie basi hata chambuu mbili tatu hapa nikauze nipate hela ya kula mwanangu.
Ah.
Poa, ngoja nikuchekie basi.
Poa poa.
Hizi hapa hizi. Mimi nataka 5,000 5. Sijajua wewe unaweza ukauza 5,000 hiyo hiyo, sijui 8,000, 10,000. Ila mimi nataka 5,000 yangu tu.
Sawa sawa. Haina noma mwanangu, acha mimi nikapambane.
Mambo vipi?
Fresh tu.
Kumbe hata kazi pia unafanya? Mitumba?
Nimeshakwambia mimi ni msaka tonge, kwa hiyo kazi yoyote ya halali nafanya, mradi mkono uende kinywani.
We ni mfano wa kuigwa. Yaani
Basi haina noma bro, acha mimi niwahi.
Subiri kwanza. Huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Kwangu tena? Kuna issue gani kwani?
Nilikuwa nataka pengine labda nikapata muda wako, tukakaa sehemu, tuongee, tuweze kujuana na vitu vingine.
Ah. We jamaa uko serious aisee. Uoni huu ni muda wa kazi? Hata hivyo tukae tuongee, tunaongea nini?
Najua huu ni muda wa kazi, ila ningependa tu tufahamiane, tuongee mawili matatu hivi.
Oya bro, acha mimi nikapambane. Niachie.
Tufanye hivi. Hizi nguo unauzaje uzaje?
Hizi nguo nauza 8,000 8,000. Angalia kama hii. Hii si ni nzuri na kutosha.
Sawa basi. Nachukua zote hizi, ila nipunguzie kidogo.
Zote? Fresh basi, na kufanyia discount. Lipia 7,700.
Sawa.
Oya fresh bro, hapo umetisha sana mzee.
Usijali.
Ehe, ulikuwa unasema una issue gani hivi?
Mi mgeni maeneo ya huku. Unafahamu sehemu yote nzuri hivi ambayo labda tunaweza tukaenda tukakaa, tukapata chakula, tukaongea?
Ah, sehemu nzuri mbona zipo? Twenzetu.
Ehe, utakula chakula gani?
Mi chochote tu.
Dada, leta wali nyama mbili, maharage ya kumwaga.
Inaonekana hii ndio sehemu yako ya kuja kupata msosi, si ndio?
Eh, hapa ndo sehemu yangu ya kuja kushiba.
Safi sana. Mi naitwa Dakidi.
Ah, bro, unapenda sana kujitambulisha.
Kwa nini?
Hii ni mara ngapi unajitambulisha? Au unapenda sana hilo jina lako?
Ah, hapana. Ni katika hali ya kutaka kufahamiana tu. Pia nilitaka nijue na jina lako, ndio maana nikajitambulisha tena. Ah, sijui unaitwa nani?
Halo?
Oya, uko wapi? Kuna dili hapa saiti la chapchapu. Hem, fanya uje.
Nakuja sasa hivi, nihesabie na mimi nipo.
Ah, poa poa.
Vipi tena?
Oya bro, nimepata dili hapa, acha nikacheki mazingira kwanza, alafu wewe tutachekiana basi. Utalipia msosi.
Halo? Mambo vipi?
Safi tu. Sasa baby, mimi kuna pochi nilikuwa nimeipenda. Nilitaka nikanunue, sema nimepungukiwa pesa kidogo. Naomba uniongezee baby.
Kama shilingi ngapi?
70,000 tu.
70,000 ndo nakuongezea? Kwani hiyo pochi shilingi ngapi?
Ah, unajua hizi ni from Germany, material yake ni magumu ndio maana zinauzwa bei.
Sasa sikia baby, mimi kwa sasa hivi siko vizuri, sina hela. Fanya hivi, tutafute pochi ya bei rahisi au tutanunua next time.
Ah, next time vipi? Mi naitaka hii.
Sasa mimi sina hela sasa. Halo?
Oya, vipi bro? Najua utakuwa unashangaa unaona hela alafu namba ni ngeni. Hiyo hela nimekutumia ili nipunguze deni ya ile hela yako nilokuambia nitakulipa. Hiyo ni 9,000. Kwa hiyo hapo bado 190,500.
Ah, lakini mimi sikuwa na
Ah, wewe usijali. Unakumbuka ulinipa 10,000? Nikate jero ila nikawa sina chenji. Na mara ya pili ukanilipia kodi 190,000. Kwa hiyo hapo nimepunguza 9,000, bado 190,500.
Mimi sikuma.
Vipi bro, mbona asubuhi asubuhi?
Jana ulinitumia hela ukasema kwamba unapunguza deni. Sasa nilikuwa nataka nikwambie kwamba mimi sikukukopesha. Nilifanya kama msaada tu. Sikuwa natarajia malipo yote kutoka kwako. Nilikusaidia kibinadamu tu. Haikuwa mkopo kama unavyoichukulia.
Sasa bro, unanisaidiaje mimi? Hata unijui, sikujui. Mimi sijazoea kupokea vitu vya bure bure kutoka kwa watu nisiowajua.
Ni kweli unavyosema.
Lakini hapo kwenye kujuana hapo, mimi naona huu ndio unaweza kuwa mwanzo wetu wa kujuana, kwa sababu watu hawajuani ghafla tu. Kufahamiana huwa ni taratibu taratibu.
Sawa, lakini mimi na wewe hatujajuana bado. Kwa hiyo
Basi tufanye hivi, kuanzia leo tujuane. Mimi naitwa Dakidi.
Unapenda sana kujitambulisha bro. Naitwa Sheishei.
Kwa hiyo hapo tushajuana tayari. Sitaki nilipe chochote na tuwe na uhuru wa kusaidiana kama marafiki.
Haina noma mwanangu. Pia pole sana kuhusu jana. Nilipokea simu ya kazi, kwa hiyo ndo maana nikakuacha kwenye yale mazingira.
Ah, usijali.
Basi poa bro, niacha nipange pange ratiba zangu za leo, wewe tutachekiana basi.
Au nikaribishe hata ndani?
Sasa ndani ukafanya nini bro? Hata hamna TV.
Sawa.
Basi poa.
Kijana, vipi? Umefanikiwa kufanya mambo au anakuzingua zingua? Maanake hao wasichana wanaofanya kazi ngumu wanajikutaga. Vipi? Niambie bwana.
Mzee, unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Muone huyu anajifanya haelewi. Usio kama mtoto mdogo. Nachomaanisha umefanikiwa kupata kile ambacho unakifukuzia kwake au bado anakuletea mieyusho?
Ah, mzee, mimi sio muuni kama unavyofikiria.
Hehe, hasa alikwambia nani kila kitu ni uhuni? Hivi vitu vingine sio uhuni. Wewe kama una malengo naye huyo, cha msingi cha kwanza upate kile ambacho kilichokupelekea au kilichokusukuma mpaka ukamfuata. Sio anakuzingua zingua tu na kuzingua zingua, zinakuwa kama ahadi za mama kuku kwa wanawe, utanyonya kesho, utanyonya kesho, matokeo yake mwaka unaisha, mtoto wa kuku hajanyonya. Hebu niambie bwana, imekuwaje?
Kiukweli mzee wangu sijakupata bado. Unazungumzia nini yani?
Wewe una utoto gani wewe? Wewe si wa kiume na wewe si wa kike. Haya, huko unapokuja kumtolea tolea vihela, mara kodi umemlipia, mara umefanya nini, kwa lengo gani? Una undugu naye?
Hapana.
Sasa kumbe undugu hamna. Umefanikiwa au hujafanikiwa? Funguka. Mi mwanaume mwenzio, umri tu umekwenda kidogo, lakini huko kote tushapita. Niambie tu kirafiki, umefanikiwa au vipi? Eh? Ah! Basi mimi nishaelewa tayari eh?
Mzee, mimi naona uniache tu kwa sababu hata sijui unazungumzia nini.
Ah bana, siri yako, maana siku hizi wenyewe mnafanya siri, hamtakage watu wengine wajue kile ambacho mmekifanya au mnachokifanya. Kila la heri kijana wangu, mimi nakuaminia eh? Ile misuli tu kwa ajili ya kubeba tofali tofali, lakini haimaanishi kwamba yeye hawezi kuwa mtoto wa kike. Uwana mke wake utabakia pale pale. Kujifanya ugumu tu, kutwa kanuna nuna, kajichafua chafua na mitofali tofali huko, sijui vibarua na ah bwana,